E bwana, kama ndio kwanza unafungulia TV yako, hii ni Worship in Spirit. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Oh yes, na siku ya leo ni siku ambayo Bwana ameifanya. Neema Gospel wako hapa na kweli umependeza sana. Mgeukie jirani yako mwambie umependeza sana. Mwambie umependeza sana. Alafu wadada nisaidieni, waambieni wanaume, wanaume wamependeza. Suit, black suit imekaa sawa. Waambie ise, mbona mnakuwa hivyo wadada jamani? Waambieni wanaume umependeza. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi ya shangwe sana. Na kama uko nyumbani kwako ama upo kazini ama popote pale unatazama kupitia Crown TV, kingamuzi cha Azam channel namba 415, tukwambie tu karibu sana. Ni kila siku ya Jumapili saa 10:30 tunakuwa tuko hapa pamoja, lakini marudio ni saa 3:30 usiku. Siku ya leo ni Mungu ameifanya, na kuna kitu cha pekee sana ambacho Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yako. Tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Nsiandumi Ndose, piga makofi tena mengi kwa Yesu. Huyu mama amekuwa ni mama wa baraka sana kwenye huduma ya uimbaji, lakini pia kwenye sehemu ya machungaji, kwa sababu kuna watu ambao wanajua kabisa. Ushawahi kufika kanisani kwa mtumishi wa Mungu? Anawauliza watu wa Neema Gospel, ushawahi kufika kanisani kwa mtumishi wa Mungu? Haujawahi kufika? Au unapaogopa kwa sababu ulikimbia shule? Natania. Lakini tuko na mtumishi wa Mungu hapa na ataenda kutuhudumia, na naamini kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo cha msingi, kaa hapo na uweze kuhudumiwa na Mungu wetu. Na siku ya leo tunachojifunza au theme yetu ni intimacy face to face. Sasa ipoje? Kaa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Mshangilie Yesu kwa ajili ya Neema Gospel wanapoenda kutuongoza kwenye kusifu na kumwabudu Mungu wetu.
Nitaimba umeniponya. Neno lako Yesu linanipa uzima, tena nikifika nitaimba umeniponya. My God, ninapo jaribiwa, ninapo singiziwa, Bwana Yesu nisaidie, nisikuache. Ninajua naweza choka ninapo jaribiwa, Yesu ninapo singiziwa, Bwana Yesu nisaidie, nisikuache. Yesu ninapojaribiwa, ninapo Yesu wewe, ninapo nakuomba Yesu unisaidie, nisikuache Bwana, nisikuache. Oh, neno lako, neno lako Yesu linanipa uzima tena. Nikifika, nikifika, nitaimba umeniponya. Hallelujah. This is for someone who is watching right now. Kama kuna mtu anatazama wakati huu, I just want to encourage you. I just want to encourage you. Usiogope unapopita. Yesu anaweza kukusaidia. Hata unaposingiziwa, wewe mshikilie tu Yesu, usife moyo. Wewe mshikilie tu Yesu. Unapoona umechoka, unapopita kwenye moto, moto hautakugarikisha. Maana imeandikwa, nijapopita kwenye maji mengi, kwenye bonde la uvuli wa mauti, yeye yuko nami. Gongo lake na mkono wake unanishika, sitaogopa. Usiogope, jipe moyo. Mwangalie Yesu, anaweza kukusaidia na kutia moyo ndugu yangu. Hata kama umeanza vibaya, hautamaliza vibaya. Yesu atakusaidia. Hayo magumu unayoyaona leo, Yesu atayaondoa, utamaliza kwa ushindi. Usiogope, jitie nguvu. Neno lake linatupa uzima na tutashinda zaidi ya kushinda. Kwake Yesu inawezekana. Kwake Yesu yote yanawezekana. Alivyofanya kwa Yusufu. Yusufu aliposingiziwa kwamba anataka kubaka mke wa Potifa, Mungu alimtetea Yusufu hata kama alienda gerezani. Gerezani sio pazuri, lakini Mungu alimtetea Yusufu kutoka gerezani kuwa waziri mkuu. Jitie nguvu, jipe moyo, Mungu anaweza kukusaidia. Thank you Jesus, thank you Lord. Woo.
Mungu wangu, nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu, siku zote, kila itwapo leo, nilalapo, niamkapo, niwe karibu yako, nitembeapo, nisemapo, niwazapo, niamkapo, e Mungu wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Can you sing that one time? Say, siku zote niwe karibu, karibu, hey. Mungu wangu, siku zote niwe ade antelelelele karibu, karibu zaidi, hey. Mungu wangu, Yesu, Yesu. Bwana, tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa wema wako, kwa uaminifu wako, kwa ukuu wako, kwa uzuri wako. Tunasema asante kwa sababu ni Mungu unayetuvuta karibu na wewe siku zote. Mfalme, tukatembee nawe, ukaseme nasi, tukakuone uso kwa uso, uwepo wako ukatuzunguke, uwepo wako ukatufunike, nguvu zako zikatutangulie. Musa alisema usipoenda nasi basi hatutaondoka mahali hapa. Ewe Mfalme, tuingiapo tutokapo, uwe pamoja nasi. Na siku ya leo Bwana, tunakukaribisha ukae katikati yetu, ukaseme nasi, tukakuone, tukakusikie, ukatuguse, ukatutangulie Mfalme. Kila mahali ambapo mwanadamu hawezi kugusa, wewe ni Mungu unayefika, na tunakukaribisha mahali hapa. Basi uwe pamoja nasi, karibu na wewe, wewe pamoja nasi, sisi pamoja nawe. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Tunakusema asante kwa sababu hakika kazi njema uliyoanza katikati yetu, wewe ni mwaminifu, unaikamilisha hata wakati huu. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Kama unaamini kwa kwamba Mungu yuko pamoja nasi, hebu piga makofi. Piga makofi. Come on, come on, come on, give him praise, give him glory. Ah, you can do better than that. Unaweza ukampigia Yesu makofi. Unaweza ukamshangilia. Unaweza ukapiga kelele. Kama unajua yuko katikati yetu, mpigie Bwana kelele za shangwe. Kama unajua yeye ndio aliyekuponya, mpigie Mungu kelele za shangwe. Kama unajua Kuketisha mahali alipokuketisha, mpigie Bwana kelele za shangwe. Aya kosa kataya maha. Sikusikii, sikusikii, sisikii mtu aliyetendewa na Bwana. Sijasikia mtu aliyetendewa na Bwana. Sijasikia mtu aliyetendewa na Bwana. Kama unajua yeye ni mwaminifu, kama unajua yeye anakupigania, kama unajua yeye amekulinda, kama unajua yeye amekuongoza, kama unajua hakuna fananaye naye, kama unajua ndio muumba wa mbingu na nchi, kama unajua pumzi yako ni kutokana na yeye, kama unajua uzima wako umeandikwa kiganjani pake, mpigie Yesu kelele. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tafuta watu watano, mpe high five, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie umependeza, nimefurahi kukuona. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tutaongelea kwa habari ya intimacy. Inaitwa Pastor Nsiandu Mindosi, inatoka King's Touch Church. Tuko Millennium Towers, ya kwanza, gorofa ya kwanza, Tanzanite Hall. Karibu sana. Na leo ninakuletea neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33 kuanzia mstari wa 7. Leo tunaongelea kwa habari ya intimacy, face to face with God. Intimacy, ukaribu, ushirika na Mungu, kuwa na ukaribu wa Mungu wa undani sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuanzia mstari wa 7, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya kambi na mbali hiyo kambi, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya kambi. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Mstari wa 9 anasema, ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso. Sema uso kwa uso. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata kambini. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Mstari wa 12 Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani atakayemtuma pamoja nami, utakayemtuma pamoja nami. Lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unioneshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Sema Yesu nipe raha. Sema Yesu nipe raha. 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Biblia Kiswahili ya Kiingereza nasema, my presence shall go before you and I shall give you rest. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe Utukufu wako. Sijui ni wangapi haya ni maombi yao, lakini akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema nitapitisha wema wangu mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mabibi na mabwana, tuko siku za mwisho, na katika siku hizi za mwisho, one of the things ambavyo utaona Mungu akirudia na kurudia tena ni kuhusu kurudi nyumbani mwa Bwana, kurudi uweponi mwa Mungu, kurudi kwenye ushirika wa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu Mungu anatafuta, kitu Mungu anatamani ni ukaribu, urafiki. It is one thing to serve the Lord, it is another to have a relationship with the Lord. Kumtumikia Mungu hakutoshi. Unaweza ukamtumikia mtu usiyemfahamu. Wengi wenu tumeajiriwa, tuko makazini, tuko majumbani, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa bosi wako unayemtumikia huna mahusiano naye. Mungu hataki kutumikiwa tu, Mungu anataka uwe na mahusiano na yeye, intimacy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunataka miujiza, lakini Mungu anataka urafiki. Tunataka majibu ya maombi, lakini Mungu anataka tukae chini na tusemezane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kuhusu wewe, lakini mimi nimeolewa, niko kwenye ndoa, na wakati niko kwenye uchumba na mume wangu ni tofauti na jinsi ambavyo nitakuwa na vijana wengine. Kuna ukaribu, kuna kukaa chini na kuongea. We talk about sweet nothings. Sijui unanielewa nikisema hicho. Hayana maana, lakini yana maana. Aliyepigwa na mapenzi aseme amina. Hayana maana, lakini yana maana. Kuna ile kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Basi mnaishia mnangorota, simu ziko masikioni. Intimacy, ukaribu. We don't have a particular agenda. What we want is to enjoy each other's presence. Sio kila wakati tunakwenda kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu Mungu nataka, nataka, nataka. Kuna wakati tunaenda kumwambia tu, natamani niwe karibu na wewe, nisikie sauti yako, nikumbatie, nisikie joto lako. Sijui kuhusu wewe, ila kuna nyakati unapita, umeshamuomba Mungu, umeomba, umeomba, inafika mahali sasa ninasema nini kingine? Ni kwa sababu mahusiano yenu yako zaidi katika kupokea vitu na kuchukua vitu. Lakini ukienda kwa sababu unatamani mahusiano na yeye, ninakuhakikishia time will pass by. You won't have an idea how exactly the time passed by. Muda utaenda, hujui muda umeendaje endaje. Musa anatengeneza hema nje ya kambi. Sema nje ya kambi. Kuna wakati inabidi utoke nje ya kawaida yako. Kuna wakati inabidi utoke nje ya muda ambao umeuzoea kuupanga. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka nje ya kambi, anatengeneza hema nje ya kambi. Yeyote mwenye kutaka neno la Mungu anakwenda katika ile hema ya kukutania. Lakini cha ajabu, kila anayekwenda anakwenda kivyake vyake. Ila Musa wakati anaenda, wote wanatoka kwenye nyumba zao, wanasimama mlangoni wakishuhudia mtu anayekwenda to have an intimate time with his God. Ingekuwa namna ambavyo Musa anamwelekea Mungu ni sawa na wengine wote, basi kila wakati mtu wakati anaenda kwenye hema kukutania, basi kila mtu angetoka. Lakini inakuwaje wakati Musa peke yake anatoka, kila mtu anakwenda anataka kushuhudia? Maana kuna kitu cha tofauti kinachotokea wakati Musa akienda kwenye hema la kukutania. Biblia inasema nguzo ya moto inashuka, wingu linafunika, ikiwa na maana watu wengine wote wakiwa wanakwenda hicho kitu hakifanyikini. Lakini yeye Musa akienda kunakuwa kuna mabadiliko. Then Mungu anasema Musa anaongea naye uso kwa uso kama ninavyoongea na rafiki yangu. Mimi sijui kuhusu wewe, lakini pale ambapo nitasikia Mungu anasema mimi ni rafiki yake, basi Mimi sijui kama kuna achievement ya aina nyingine yoyote hapa duniani kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu ukiwa rafiki, ukiwa tu rafiki na CEO wa kampuni fulani, ukiwa tu rafiki na mkuu wa mkoa, ukiwa tu rafiki na monitor wakati tuko primary school, ukiwa tu rafiki na mwalimu mkuu, ama ukiwa rafiki tu na kiranja wa shule, kuna namna you puff up, unajiona wewe ndiyo mwenye mji. Iweje uwe rafiki na Mungu wa mbingu na nchi? Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho kitu ambacho Mungu anatamani zaidi ya vitu vingine vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyosema kuhusu uso kwa uso, hatumaanishi kuona uso wake. Maana kweli ni kwamba hata Mungu mwenyewe anasema hakuna mwanadamu ataona uso wangu na kabaki hai. Lakini tunamaanisha nini? Kumfahamu yeye, kuwa na urafiki wa karibu, mawasiliano yasiyo na vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. What is your time? How do you conduct your intimate time with God? Is your phone on? Simu yako iko on? Kila saa kuna vile notifications vinakuja. Mawasiliano yasiyo na vikwazo. There is no interruption. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ubaya ni kwamba mifano mingi nilionayo ni ya ndoa. Kwa hiyo najaribu namna gani nikusaidie. Wako wachache wanandoa. Ila there are those times that you are intimate with a person and you do not want interruption. Hutaki mtu wa kukuingilia. Hata watoto wakaja wanagonga na wewe nenda. Vitoto vikija vinapiga piga kelele, mami mami, nenda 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 nenda. Kwa nini? Ni muda wa karibu kati ya marafiki wawili walioridhiana mioyoni. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki wa karibu maana yake uso kwa uso, urafiki wa karibu, mawasiliano yasiyo na vikwazo, kumwamini Mungu na Mungu kukuamini wewe. It's one thing for God, it's one thing for you to trust God, it's another for God to trust you. Unapotengeneza mahusiano na mtu, kuna namna naye anakuamini pia, sio wewe tu unamwamini yeye. Na ndio maana baadhi yenu mnaaminiwa na huduma, mnaaminiwa na watoto, mnaaminiwa na kazi, mnaaminiwa na vipaji na vipawa vya aina mbalimbali, kwa sababu there is intimacy that you have created with God. Bwana Yesu asifiwe. Uso kwa uso pia inamaanisha kusikia sauti ya Mungu kwa uwazi, bila chenga. There is no statics. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile unasikia hii ni yeye ama sio yeye. Mtu yoyote ambaye bado hujajua sauti yake inamaanisha huna ukaribu na yeye. Mimi hata nikiwa usingizini, kuna hatua ninazisikia, ninajua huyu ni mume wangu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata sema neno, ila anavyotembea ninajua huyu ni yeye anakuja. Akipumua najua huyu ni yeye anapumua. Bwana Yesu asifiwe. Okay, utasema basi unapendelea wenye ndoa. Okay, rafiki yako wa karibu sana, kuna namna tu akianza kuita, kuna sauti fulani unajua hii sauti amefurahi, sauti hii amekasirika, sauti hii ana shida ya aina fulani. Kwa nini? You have spent so much time together kwamba unajua hichi it is an emergency. Kuna mlio fulani anatoa mtoto, unajua hapa it is an emergency. Na kuna mwingine analia, unajua huyu ni geresha. Kwa nini? You have an intimacy with this person. Mna ukaribu sana, mnafahamiana sana to the point huwezi ukajichanganya amemaanisha kitu gani. Ndio maana anasema walio kwake wanajua sauti yake, kondoo wake wanajua sauti yake. Kondoo wake wanajua sauti yake kwa sababu they have spent enough time together. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia sauti ya Mungu kwa uwazi. There is no confusion. Hakuna haja ya kusema nahitaji clarity. Hebu Mungu sema tena kwa hebu sema kwa baragumu. Hana haja ya kusema kwa baragumu. In the still small voice he still speaks. Katika ile sauti ndogo nyembamba ya utaratibu iliyo na utulivu bado anasema. Utajuaje ni yeye? Kwa sababu mioyo yenu imeridhiana. Bwana Yesu asifiwe. Kufahamu moyo wa Mungu, kutembea na Mungu kila siku, sio Jumapili kwa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Sio Jumapili kwa Jumapili. Ni uhusiano ambao mtu anamwona Mungu kama baba, anamwona Mungu kama rafiki, anamwona Mungu kama Bwana. Vyote hivi ndani ya mmoja, lakini havichanganyani. Na you're not confused about it. Wakati anaongea kama baba unaelewa, akiwa anaongea kama rafiki unaelewa, akiwa anaongea kama Bwana unaelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Now from the very beginning, Mungu aliumba mwanadamu kwa ajili ya ushirika. Mungu hakuumba amwachie tu Adamu kwa kwamba basi nenda take care of the goats, take care of the elephants, ukalinde majani haya, ukavue samaki, ukafanye nini. No, cha kwanza kabisa ambacho Mungu alikuwa anatamani ni ushirika na mwanadamu. Biblia inasema in the cool of the day the Lord would come in the garden. Kila ilipokuwa inafika jioni, Mungu alikuwa anakwenda bustanini. Na alikuwa anakwenda bustanini kwa sababu alikuwa anataka mahusiano. Wangekaa, wakaongea, wangekuwa na fellowship. Bwana Yesu asifiwe. That's the whole essence as to why God created man, so that he can have first a relationship. Baada ya hapo anampa Adamu majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho hakuna dhambi, kwa hakuna hofu, hakuna kujificha, hakuna umbali. Akiingia anajua. Na ndio maana because of that intimacy, ilipofika kwa kwamba Adamu amekula tunda, wakati Mungu anakuja anaita Adam, Adam uko wapi? Adam alijua huyu ni Mungu, maana anajua the sound of his footsteps because of the intimacy that they used to have. Now, natamani nisiende mbele ya notes zangu, ila ukweli ni kwamba dhambi inapoingia inaondoa intimacy. Dhambi inapoingia inaondoa ukaribu kati ya mwanadamu na Mungu. Dhambi hutenganisha. Lakini kwa sababu Mungu bado ana matamanio ya kuwa na mahusiano ya karibu na watu wake, akaanza mpango mkakati. Kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, akamchinja mwana wake wa pekee. Mwana kondoo alichinjwa, maana alijua mwanadamu ni dhaifu, atakosea kwa namna moja ama nyingine. Na mimi the last thing I want is to lose the intimacy that I have with my own creation. So he made sure there is a redemption plan. Kukawa kuna mpango kwa ajili ya kumrejesha mwanadamu awe na mahusiano ya karibu na Mungu tena, ili tusipotee na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Why should we seek intimacy? Kwa nini tunapaswa kutafuta ukaribu na Mungu? Namba moja, kwa sababu Mungu anatamani uhusiano kuliko dini. Achana na systems, tukaachana na muda, tukaachana kwa kwamba ndani ya dakika 20 tunapaswa kumaliza, ndani ya hichi tunapaswa kufanya hivi, ndani ya kile tunapaswa. Mungu hapendi dini, anataka mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila wakati, kila saa ni wakati wa mahusiano. Ibada is a lifestyle. It is not something that you do in half an hour. It's a lifestyle. Ni mtindo wa maisha. Unapopumua ni ibada, unapokwenda ni ibada, unapofanya biashara ni ibada. Ufanye biashara peke yako, unafanya biashara na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituumba tuwe watoto wake, ndio kitu cha kwanza. Alituumba tuwe marafiki zake, hakutuumba tuwe vijakazi wake. Cha kwanza ilikuwa ni tuwe watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafunga, unaweza ukatoa sadaka zako zote, unaweza ukafanya mambo mengine yote kama dini, unafuata structure ya dini, lakini ukweli ni kwamba utakuwa umekosa kitu cha muhimu sana, and that is intimacy with God. A story is told kuhusu watumishi wa Mungu fulani kwenye kanisa fulani la nchi za wenzetu, ambapo wao, kumbuka, wana structure ibada, kwamba unakuwa una in ear na ndani ya dakika 30, ndani ya dakika 20 praise and worship inapaswa kuwa imeisha. So inavyofika dakika 15 unasikia masikioni, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Haijalishi nguvu za Mungu zimeshuka, haijalishi watu wanapona, haijalishi kwa kwamba hapo imefika kitu gani. For them they are going with time. Ndani ya lisali moja wanapaswa kuwa wamemaliza neno, praise and worship, kuombea watu na watu kuokoka ndani ya lisali moja. Kibongo bongo, mimi hapo mmenipoteza. Nasema tu Bwana Yesu asifiwe. But kwa nchi za wenzetu hivyo ndivyo ilivyo. Now one man of God in his church akawa kila wakati anajiuliza, hivi ni kwa nini we are not having an encounter with God? Kwa nini hatujawahi kuwa na mlipuko wa kiroho? Hatujawahi kuwa na uamsho wa aina yoyote? Akamtafuta Mungu sana, akamsihi Mungu sana kuhusu hiyo habari. Ikafika siku Mungu akamwambia, ni kwa sababu kila ninapokuja nyie ndo mnaondoka. Kwa sababu hiyo hiyo ya structure.
Ikifika ndani ya dakika fulani wanazima mic, inapaswa kuondoka, anapaswa kufuata program inayofuata. Sasa akamwambia basi Mungu, mimi natamani nikuone. Ninatamani tuwe na hiyo encounter one day. Then he started praying about it. One of those days Mungu akamwambia nitakuja ukinitafuta. Biblia inasema nitafuteni maadamu napatikana. Si ndio? Kama ukinitafuta nitakuja. Then one night he decided, mimi Jumapili hii ninataka tumuone Mungu. Ule usiku mzima akakesha kanisani anaomba. Mungu, tunakuomba kesho ukaonekane. Ulisema utakuja. Tunakuomba kesho ukaonekane. Usiku mzima akaomba. Kesho yake amekuja kwenye ibada. Wameanza praise and worship. Wakati praise and worship inaendelea, akaanza kulia. Sasa unajua ndio wale watumishi wa Mungu ambao kulia ni udhaifu. Tingisha jirani yako muulize, kulia ni udhaifu? Kuna siku nitawapa hadithi yangu na mimi nilikuwaga hivyo hivyo. Nafikiria ukilia you look weak. Kwa nini unalia? Maisha ni magumu, pigana, kazana. Lakini katika uwepo wa Mungu kuna kitu Mungu anavunja ndani yako. Huwezi ukawa katika mapenzi na Mungu alafu bado ukawa unakaza. Mimi sielewi hicho, mimi bado sijawahi kukielewa. Kuna namna tu Mungu, kuna mahali anafika, kuna mahali anagusa, lazima kuna kitu kitaamka. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo Mungu akashuka, praise and worship inaendelea, mtumishi wa Mungu akaanza kulia. Imekuwaje leo baba analia? Baba mtumishi analia. Asha anaogopa, msaidizi wake anaogopa, maana wanajua usije ukaruhusu siku mtumishi wa Mungu akalia. Unajua ni ile structure ambayo imeweka kiasi cha kwamba everything must be perfect. Mwambie jirani yako, when it is intimate there is no structure. Yaani unaachana na mifumo. Mifumo haina nafasi wakati wa intimacy. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba anaanza kulia, na sio kilio tu cha hii, the ugly cry. Mwanaume mwenye suti yake na ndevu zake anaanza kulia. Assistant anaanza kuwaza, hapa leo kazi sina, nimeacha mtumishi wa Mungu analia machozi. Sio hicho tu, kwa sababu alilala chini akaanza kugaragara. Hey, mtumishi leo imekuwaje? Sio yeye tu, kanisa zima linaanza kulia. Walikuwa live. Na sasa kwa sababu kumbuka live it is structured, there is a program. Ndani ya muda fulani napaswa kuwa mmemaliza. Sasa cameraman naye anawaza, leo kinachotokea hatukifahamu hichi kinachoendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu akiingilia kati, si walimruhusu, si walimwalika. Mungu akiingilia kati, usije ukambania, usije ukampangia. Sasa Asha anaona mchungaji amekosa ustaarabu na anahisi leo nitakosa kazi yangu. So akaenda akachukua handkerchief, anajaribu kumpatia mtumishi wa Mungu. Yaani ile anamkaribia mtumishi na yeye akalala chini na yeye anaanza kugaragara machozi. Wakatoka hapo cameraman. Sasa kwa sababu again that whole thing pride, kiburi. Bwana Yesu auwe kiburi ndani yetu. Kile kiburi kilichoko ndani yake. Sasa mchungaji anasema watu walioko duniani wasione kwamba mimi ninalia, kwa sababu cameraman, si unajua cameraman anakuja anakufuatia hapo hivi, anachunguza. Tena leo kuna mmoja nimemwona ananifanyia hivi, anakuja anakuchungulia, anakukaribia sana tu. Sasa akampoint cameraman kwa kwamba sogea, kwa kwamba I don't want the world to see that I'm crying. Ile amempoint cameraman, cameraman naye na kamera chini, uwepo wa Bwana ukawafunika. Bwana Yesu asifiwe. Intimacy. Watu wa Mungu, kuna viwango. Kuna mahali unaweza ukakaa na Mungu, lakini kuna mahali Mungu anatamani tufike zaidi. Tunapomtafuta tusimwekee Mungu masharti, kwa sababu Mungu hajaja kwa ajili ya masharti. Yes, it's good to have structure, but at the end of the day, what we want, what we desire is relationship. Bwana Yesu asifiwe. To cut the long story short, siku ile ibada ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Na kuanzia siku zile wakaondoa structure zote. Wakamwachia Roho Mtakatifu awe anafanya ibada anavyotaka yeye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So when we are talking about intimacy, We are talking about Mungu ambaye anatamani kuwa karibu na watu wake. Anatamani kusema na watu wake. Anatamani watu wake wamuone. Why should we be intimate with God? Kwa sababu Mungu ana haiba ya kujificha. Na kwa sababu Mungu ana haiba ya kujificha, anataka atafutwe. Bwana Yesu asifiwe. Na namna pekee ya kukutana naye uso kwa uso ni kumtafuta kupitia maombi na kupitia ibada, kupitia worship. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Hallelujah. Let me just leave you with two things. Tunamwona mtu anaitwa Enoko. Biblia inasema Enoko alikuwa na ukaribu na Mungu. Biblia inasema akatembea na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimchukua. There are places that God desires a relationship so much with you to the point that time huku duniani haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Ni matamanio yangu mimi na wewe tufike hapo when it comes to intimacy with God. Bwana Yesu asifiwe. Let me finish up. Ninajua structure imeshaanza kufanya kazi. Vikwazo vinavyozuia ukaribu na Mungu: dhambi isiyotubiwa. Usipotubu dhambi ni ngumu kuwa karibu na Mungu. Biblia inasema maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Maisha kushughulika sana bila kumshughulikia Mungu. You're busy with every other thing but with him. Bwana Yesu asifiwe. So tunakuwa na shughuli nyingi, kazi zimetukamata, biashara, familia, huduma, mitandao ya kijamii, lakini kitu anachotaka Mungu ni get away from all these things. All these little foxes. Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vinashikilia muda wako. Hebu ondoka hapo, urudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu, kiburi na kukosa nidhamu ya kiroho, vyote hivi vinatunyima intimacy with God. How do you find intimacy with God? Through prayers, reading of the word. Omba sana, soma neno, mtafute kwa ibada, muimbie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muandikie Mungu poems za mapenzi. Hello, some of you are single. Huna ka boyfriend kumwandikia message. Hebu anza kuandika poems za mapenzi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya zaburi unazisoma anaziandika Daudi, unajiuliza Daudi bado tunamwandikia Mungu au? Hello, tell your neighbor intimacy. Intimacy. Uso kwa uso. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.
Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Wa mama, wa dada, vigelegele vya shangwe kwa Yesu. Wakati director ananifuata pale, nikawa najiuliza sasa mimi ndo ninakuwa yule mzee wa kanisa au ndo ninakuwa kameramani nikinyoshewa mkono ninaruka kule? Lakini Crown TV pia wakati mwingine hichi kipindi itabidi siku mtuongezee, mtupe masaa ya kutosha ili tugalegale. Yawe hata masaa 5, masaa 6, au wakati mwingine mnasema leo tumetoa hata iwe kama ni mkesha tu, ili mradi watu wamwabudu Mungu, wamsifu Mungu, wamuombe Mungu. Tunaamini kuna kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye taifa letu, kwenye bara letu, lakini pia kwa ulimwengu mzima kupitia worship in spirit. Kama unaungana pamoja nami, endelea kumshangilia Yesu kwa makofi mengine mengi sana. Amen. Mama, tunamtukuza Mungu sana kuwa na wewe leo. Lakini pia taarifa hizi tulikuwa nazo maana tulishakuwa na wewe kwenye live recording, na kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia kitu fulani, akawa anasema wakati nimeshuka naenda hivi, kabla ya nyimbo mbili mama bado hajapanda, tofauti na waimbaji wengine, nilimkuta backstage akiwa anamtafuta Mungu, anaomba. Wimbo umeanza pale intro, ameweka maiki kwa mbali, bado anatafuta wingu. Umefika wakati wa yeye kuimba, wanamuziki wanapanda wanashuka, mama yupo anaenda nao anakwenda hivi. Kwa hivyo vyote hivi tunaona ni matokeo sio ya mbele tu, ni kitu ambacho Mungu amekiweka, yamekuwa ni maisha ya kila siku. Na naamini pia kizazi ambacho tunakuja tutajifunza kwa watu ambao watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaweka mbele yetu. Na naamini hicho kitu kitakuwa ni maisha kwetu, si ndio watumishi wa Mungu? Si ndio? Tuandike mlioko single, andikeni barua nani kwa Yesu, mashairi.
Amen. Mama, kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa natamani utusaidie katika vitu ambavyo ulikuwa unazungumza. Kuna kitu uligusia kuhusu urejesho. Kuna mahali fulani mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anafundisha. Sasa alikuwa anatamani kama kiko sawa au kama kina kitu cha kuadd, utusaidie hapo mchungaji. Ilikuwa ni kama vile anasema kuomba msamaha ama kutubu dhambi ni kitu kimoja. Baada ya kumaliza hicho, inapaswa kuomba urejesho, kurudi kwenye nafasi. Yaani unapokuwa umekosea, kuna mahali unakuwa umerudi kama hatua kadhaa au umestuck mahali, alafu umetoka kwenye track ya Mungu alipokuwa anakupeleka au kwenye flow ambayo alikuwa anatembea na wewe. Ina maana unapokuwa umeomba msamaha na kusamehewa, inatakiwa pia kuomba urejesho. Sasa kuna kitu ulivyokuwa unazungumza hapo, ulizungumza kuhusu urejesho, alafu ilikuwa kama vile unapita. Sasa hicho kiko sawa au kama kuna namna fulani ambayo mimi nilikikoti vibaya au kuna kitu ambacho tunaweza kukiweka sawa na watazamaji wanaotutazama pia wakajifunza zaidi hapo.
Okay, mimi ninaamini yote yote ni sawa.
Okay.
Tukienda kwenye Luka, the prodigal, mwanampotevu alikwenda kachukua urithi, amekwenda katapanya mali na all the wrong things akafanya.
Yeah.
Then wakati anarudi, baba yake akampokea, akamrejesha pale pale, akapewa na pete, akavalishwa na koti, as in he was absolutely 100% restored.
Oh yeah. Oh yeah. Okay. Wow. Wow.
So Mungu, okay, baba yule hakumpa masharti kwamba ukafanye moja, mbili na tatu.
Okay. Yeah.
To the point hata yule ambaye alikuwa yuko nyumbani akakasirika, akasema mimi nimekuwepo hapa siku zote, sijawahi kuchinjiwa, sijawahi I mean, vyote ambavyo amefanyiwa mwanapotevu alivyorudi sijawahi kufanyiwa.
Yeah. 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 Yes.
Imekuwaje huyu amekwenda ametapanya mali akafanya nini?
Mm.
Mungu, not Mungu of course, sasa ni baba, of which tunajua anasimama kama Mungu Baba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akasema alikuwa amepotea, sasa amerudi.
Yeah.
Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. As in, huyu ni mtu ambaye amerejeshwa.
Mm.
When the Lord restores, he restores 100%.
Mm. Oh yeah.
That's what I believe.
Oh yeah.
However, I also believe kwamba the restoration is done by words.
Mm. Mm.
Yani kwamba Mungu anatamka na damu ya Yesu hakika imeturejesha.
Yeah. Amen.
However, kuna baadhi ya watu neema yao iko zaidi kwenye anavyotembea na Mungu ndivyo anavyozidi kurejeshwa.
Mm. Mm. Wow.
Kuna aina mbili. Kuna ambao wanapataga muujiza immediately, siku ameokoka hivi, kiu ya pombe inakata, kiu ya ngono inakata, uongo unakata immediately, hapo hapo.
Mm. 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 Okay.
Lakini kuna wengine ndugu yangu ambao mimi nilikuwa mmoja wao, ni kamchakato kwamba umeokoka, ninajua nimeokoka, lakini sio kwa kwamba ulivyookoka sasa kuna vitu kuviangalia huvitamani tena, kuna namna huwezi tena kudanganya, kuna vitu vinaondoka, lakini vingine vinaenda unavyozidi kuwa intimate with God, unavyozidi kuwa mahusiano na Mungu, unajua hapendi hichi, hapendi hichi.
Yeah. Ni kamchakato. Mm. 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 Yeah. Yeah. Wow. Wow. Mm.
Ndio kwa sababu hupendi kumuumiza unayempenda, unaanza kuacha.
Mm. Yeah. Wow. Wow. Wow.
So yote mawili yako sawa.
Wow. Wow. Okay. Nikienda kwa haraka kidogo, kuna maswali kama mawili ambayo pia tunakutana nayo kila siku kwenye maisha yetu, ambavyo tunakaa na watu, tuna associate na watu. Kuna swali moja ambalo watu wengi wanajiuliza, ama inawezekana pia hata watu ambao hawako kanisani au ambao bado wanakulia wokovu. Je, mtu anaweza kumpenda Mungu lakini bado akawa anapambana na dhambi fulani,
Ndio.
ambayo ndo hiyo ambayo ulikuwa unaizungumzia hapo kwenye process?
Ehe. Ehe. Salvation is once, sanctification is ongoing.
Turudie tena hiyo mama. Wow.
Kuokoka, unavyosema Yesu nakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Biblia inasema we have been translated, tumeshahamishwa kutoka katika ulimwengu, kutoka katika ufalme wa giza tumeingia katika ufalme wa mwana na nuru wa upendo lake.
Upendo lake, yes.
Hiyo imetokea immediately baada ya kusema tu ninamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Oh, yeah.
Lakini kuna mchakato unaitwa sanctification.
Okay.
Sasa najaribu kutafuta neno la Kiswahili la sanctification.
Yeah.
Ni kama kutakaswa.
Okay.
Ni kazi endelevu kwa kwamba huyu mtu sasa Kupitia neno la Mungu, kupitia maombi, kupitia kukaa katika uwepo wa Mungu, kuna vitu vinaanza kuondoka.
Mm. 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 Mm.
Ile sanctification, it is ongoing.
Wow. Mm.
Sanctification inaweza ikawa inaendelea mpaka Kristo anaporudi.
Wow.
Kila siku kuna kitu kipya lazima Mungu anadili nacho. Kuna ataanza na dhambi ambazo they are very obvious, lakini nafika mahali sasa anaanza na tabia.
Mm. Yeah.
Dhambi ni rahisi kuacha, lakini kuna tabia fulani.
Yeah.
Ndio maana kuna dhambi na tabia, mizigo inayosonga kwa wepesi.
Mm. Mm. Mm.
There are weights and there are sins.
Mm. Mm. Mm.
So dhambi unaweza ukaacha, lakini kuna weights ambayo weights ama huo uzito not necessarily kwamba ni dhambi, lakini ni kitu ambacho kinakuzorotesha, yani kinakufanya kutembea kwako katika wokovu kunakuwa kuzito sana.
Mm. Mm. Yeah.
Vitu kama kuchelewa, vitu kama oh, pole.
Yeah. Uongo mara nyingine.
Uongo ni dhambi.
Hiyo sio nani, sio kati nani yako eh?
Uongo ni dhambi, maana Biblia inasema tusidanganye, si ndio?
Kwa yeah, kabisa, kabisa.
Tusiseme uongo. Iko kabisa kwenye amri 10 za Mungu.
Mm.
Lakini vitu kama kuchelewa alafu bado unamtia mtu moyo ile dakika sifuri, dakika sifuri, dakika hiyo sasa tayari chap kwa haraka.
Chap kwa haraka.
So kuna vitu kama hivyo, kuchelewa ama uvivu. No, Biblia directly haisemi kwa kwamba ni dhambi, lakini ile hali ya uvivu, slothfulness, ile hali ya uvivu kuna namna inakurudisha nyuma, inakuvuta nyuma.
Mm. Inakuvuta, kuna stuck mahali.
Sasa vitu kama hivyo, tabia fulani fulani ndogo ndogo, umbea, uchoyo, unini, ni vitu ambavyo Mungu anaenda akimsaidia mtu kuondokana navyo.
Mm. Mm. Eh. Okay. Wow. Wow. I say mambo ni mengi na mama inatakiwa kwa kweli tupate muda mzuri sana na yeye. Kama Mungu anajua kila kitu tayari, kwa nini tunapaswa kuomba?
Well, kwa sababu Mungu anataka mahusiano.
Kwa hiyo anataka tuombe kwa sababu ya mahusiano.
Yaani mimi kuna kitu nasemaga Mungu ni mbabe. Kwa sababu kuna namna, kumbuka ametuumba tuwe na mahusiano na yeye.
Mm.
Anasema sio kwa kwamba sijui vitu mnavyovihitaji, sio kwa kwamba I am not seeing whatever it is that you're struggling with.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna baadhi yetu kama usingepitia unachokipitia, usingemtafuta Mungu kwa maombi.
Okay.
Jamani, am I saying the truth? So, anachotafuta Mungu is a relationship. So, anasema nitafuteni, seek me and you shall find me.
Mm.
Yuko kila mahali ndio, lakini kwa nini atafutwe?
Mm.
Kwanza nilianza kusema kwa sababu ana haiba ya kujificha.
Mm.
Ana tabia ya kujificha. Na kwa nini anajificha? Mimi nadhani basi tu kwa sababu anatamani atafutwe.
Yeah.
Maana sina explanation nyingine. Biblia inasema hivyo na mimi ninaamini hivyo.
Okay. Okay.
Kwa kwamba ni kama hide and seek ya aina fulani, kwa sababu anatamani unavyomkimbiza na kumtafuta ndivyo ambavyo unazidi kumfahamu.
Wow.
Na jinsi anavyozidi kujifunua kwako ndivyo unavyozidi kumpenda. Wako wengi ambao wameenda kwa sababu wakitaka kitu fulani kwa Mungu, lakini wakakutana na uungu wa Mungu, wakaamua kutafuta uungu wa Mungu, wakaacha kutafuta vitu ambavyo walikuwa wanavitamani.
Mm. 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 Wow.
Kwa sababu mwisho wa siku anajua kile ambacho anakikimbilia kule kule atakudakia.
Mm. Wow. Mchungaji, tunapokuwa tunamalizia kabisa kwa kusema hayo, je, tunamtafuta Mungu kwa sababu tunampenda au kwa sababu tunaogopa kumpoteza?
Kwanza Mungu apotei. Tukubali tu Yesu. Again, we must understand when it comes to God, it is him who throws the bait.
Yes. Mm. Yes.
Yeye ndo ambaye anakukaribisha. Mtu wa Mungu hata siku moja usije ukajidanganya ukafikiria kwa kwamba mimi nimemtafuta Mungu.
Mm.
Anaanzaga kuchokoza, alafu wewe unaanza kukimbiza.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwanza we must have that understanding.
Mm. Mm.
Kwa sababu anajua huyu nisipomkaribisha hatakuja.
Mm. Mm.
So kuna namna, kuna mazingira, matukio. Sasa kila mtu ana namna yake.
Mm. Yeah.
Kila mtu ana encounter yake. Kila mmoja ukimuuliza pata kwambia na namna gani alifika akaanza kumtafuta Mungu. Kwa hiyo sio kwa sababu tunaogopa kumpoteza, kwa sababu mwisho wa siku Mungu hawezi kupotea.
Oh yeah. Mm.
Na wewe pia kwa sababu uko katika mahusiano na yeye sio rahisi kupotea.
Mm. Mm.
Maana anasema kwa kwamba atakuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari.
Mm. Wadahari.
So his intention is to cover you and to have you.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio maana Biblia inasema, mwanazaburi anasema, tunaamini kwa kwamba ni Musa aliandika.
Mm.
Anasema he who abides in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
Mm.
So yule ambaye who dwells, aliyeamua kuchagua kufanya makazi kwenye mahali pasiri pa Mungu, huyo hapo ndipo ambapo ataishi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Lakini hajafika tu The secret place.
Amen.
Amefika pale kwa sababu God has made an invitation.
Amen.
Mungu ndo ambaye amemkaribisha. Kwa hiyo Mungu siku zote yupo.
Amen.
Yeye kwa karakta yake hawezi kudanganya na hawezi kupotea.
Amen.
Yupo na anataka atafute, kwa sababu akitafuta atajidhihirisha.
Amen. Amen. Wow, kuna vitu vingi sana lakini tunakuwa tunamaliza kabisa na mchungaji, na inawezekana kwa sababu ya structure ambayo tumekuwa nayo tumebana baadhi ya vitu fulani ambavyo inawezekana ulikuwa umeviandaa vingi sana, lakini inawezekana mama, kuna neno moja sasa la kumaliza na huyu ambaye anatutazama au ambaye yuko hapo nyumbani amechagua kuungana na sisi wakati huu. Karibu mama, tuweze kumalizia na kumwaga huyu mtu. Yeah.
Labda huko hapo mahali ulipo, ni nyumbani, ni kazini, ofisini, kwenye gari, mahali popote pale ambapo mpata neema ya kushiriki na sisi katika ibada hii. Kwa yote ambayo tumeshayasema, ujumbe ni mmoja. Yesu anakupenda.
Amen.
Mungu anakupenda na anatamani awe na mahusiano binafsi sana na wewe.
Amen.
Ukiachana na dini, ukiachana na mahali ulikotoka, ukiachana na mfumo uliotoka, anachotaka Mungu ni mahusiano, sio dini, sio structures, sio systems. Anachotaka ni wewe na yeye muwe na mahusiano binafsi sana. Now, mtu anakuja na mahusiano binafsi na Mungu. Mwana mtu atasema kwamba pengine mtu fulani ataniombea, pengine nikifanya hivi. Hapana. Sisi katika wakati ninahubiri nimesema kwa kwamba Mungu alitamani kuwa na mahusiano na mwanadamu from the very beginning. Dhambi ikaja ikaingia. Sasa kwa yule mtu ambaye ametengwa na Mungu ni rahisi sana. Unaamini moyoni na unakiri kwa kinywa kwamba Yesu ni Mwokozi. Na kuanzia hapo utaanza kuwa na mahusiano binafsi ya kwako wewe na Mungu. Na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako na ataanza kukufundisha neno, atakufundisha namna ya kuomba, na baada ya hapo utatafuta kanisa ambalo linakulia watu katika kuwafundisha neno na kuwafundisha kuomba.
Amen.
So unaweza ukasema maneno haya baada yangu ili uweze kuingia katika familia hii ya kimungu kabisa. Unaweza ukasema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimegundua mimi ni mwenye dhambi na ninatamani niwe na mahusiano binafsi kabisa na wewe.
nimegundua mimi ni mwenye dhambi na ninatamani niwe na mahusiano binafsi kabisa na wewe. Kuanzia leo nimechagua kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimechagua kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninatangaza kwamba nimeokoka na nina mahusiano ya karibu na Yesu Kristo.
Ninatangaza kwamba nimeokoka na nina mahusiano ya karibu na Yesu Kristo.
Shetani, mimi na wewe ni maadui.
Shetani maadui, vitu tunafanya zamani hatutavifanya tena.
Vitu tulikuwa tunafanya zamani hatutavifanya tena. Mimi ni wa Yesu, nimekuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Mimi ni wa Yesu, nimekuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Mungu Baba, karibu ndani yangu.
Mungu karibu ndani yangu.
Nifundishe kuomba, nifundishe kuishi ndani ya wokovu.
Nifundishe kuomba, nifundishe kuishi ndani ya wokovu katika jina la Yesu.
Na katika jina la Yesu ninaamini sintapotea hata ukamilifu wa dahari.
Ninaamini sitapotea hata ukamilifu wa damu.
Amen.
Amen. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu pale ulipo. Ongeza tena shangwe kwa Yesu zaidi. Eh Bwana, kama ulikuwa unajiuliza hii ni nini? Hii ni worship in spirit. Na tulikuwa na mtumishi wa Mungu, mama yetu Pastor Siandumi Dosi. Imekuwa ni siku ya baraka sana. Sasa kama bado maisha yako yamestaki pale pale, rafiki yangu, fanya U-turn na huyu Yesu anakupokea kwa upole kabisa. Tuko na Neema Gospel na watakuwa wanaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Ulikuwa na mimi your host, mjasiriamali sauti Ablent Sadok. Until next week, hapa hapa Crown TV channel namba 415, kingamuzi cha Azam. E bwana, see you next Sunday. We go, we go, we go, we go.
Twende.
Lango, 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 lango.
We. Hey, lango lango. Lango lango. Eh, lango lango. Lango lango. Say lango lango yeah. Lango lango. Lango lango. Lango lango. We. Lango lango. Lango lango. Oh lango. Lango lango. Hey, lango ndiye. Yesu. Oh. Waingie kwake. Lango ye. Lango ye. Lango ye. Hey, lango ndiye. Lango ndiye. Ingie kwake. Lango, lango. Lango, lango. Yeah. We. Mimi sijakuona bado. Aya, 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 aya. See. Aya, aya, aya. See. See. Aya, aya, aya. See. See. Aya, aya, aya.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.